Kama ambavyo tumeweza kushuhudia kikosi cha Yanga kikiendelea kujinoa kwa mchezo wa ligi kuu NBC dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao utachezwa kesho Jumamosi ya tarehe 20 mwezi huu wa 8 katika dimba la Sheikh Amri Abeid, na ndipo ambapo wanaendelea kujinoa pia. Nazungumza hapa na meneja wa timu Walter Harrison aweze kutuambia kikosi kikoje na maandalizi kwa ujumla yakoje kwenda kukabiliana na wagosi wa kaya Coastal Union. Meneja, habari yako?
Salama kabisa Jan. Kwema?
Kwema, uko vizuri?
Ah, alhamdulillah.
Naona umechangamka, huna wasiwasi, umepasha vya kutosha.
Ah, yeah, hali ya Arusha ka sasa hivi inatuzoea na sisi tunaizoea pia, tofauti na ambavyo ilikuwa kwenye mchezo wa kwanza. Kwa hiyo yes, tuko tayari kwa ajili ya kuwakabili Coastal Union kesho. Yes.
Kikosi kwa ujumla kikoje?
Generally kikosi kiko vizuri tangu tumefika hapa. Baada ya mchezo wetu na Polisi tumeendelea na maandalizi kama ambavyo unaweza kushuhudia. Full squad ambayo tumekuja nayo Arusha. Kila mmoja yuko sawa kwa ajili ya kuelekea kwenye mchezo husika. Kwa hiyo itategemea ni nani ambaye coach Nabi pamoja na technical bench wataona anaweza akapata nafasi kuiwakilisha Yanga, lakini all in all kikosi kiko salama kabisa, morali iko juu, tukiwa tunasubiri siku ifike kwa ajili ya kuweza kupambana na Coastal Union, na kama ambavyo unajua historia ya Yanga na Coastal Union kuanzia msimu uliopita, fainali ya FA hapa dhidi yao ilikuwa mechi ngumu sana. Tumeona mchezo wao uliopita dhidi ya KMC kwenye uwanja huu, so tunawaheshimu, wana kikosi kizuri na sisi pia hatuendi kiunyonge, tuna kikosi kizuri, tuna kikosi ambacho ni bora, so tuko tayari kwa ajili ya mapambano na Mwenyezi Mungu akijalia, tunaamini kabisa kwa hichi ambacho tulichonacho na kwa maandalizi ambayo tumefanya, pointi tatu zinahusika.
Umezungumzia kwamba Arusha imeanza nyinyi kuwazoea Arusha.
Yeah.
Ukiangalia hakuna mchezaji yoyote ambaye pengine hali ya hewa inamsumbua.
No, kwa mchezo wa kwanza kulikuwa kuna struggle kwa baadhi ya wachezaji. Unajua Arusha ni baridi na tumefika siku ya kwanza tu, ya pili tunacheza mechi. Ukiangalia hali ya hewa ilivyokuwa, kuna watu wali struggle, lakini kwa jinsi ambavyo tumeshakaa hapa kwa takriban siku 4 kuelekea mchezo wetu wa Coastal Union, angalau sasa mazingira yale na ile hali ya hewa tumeshaanza kuizoea na tunaamini hakutakuwa na struggle kama ambavyo zilikuwa kwenye mchezo wa kwanza. So tunaamini kwa hali tuliyokuwa nayo tuko tayari kabisa na tuna uwezo wa kuweza kufanya vizuri kwenye mchezo husika.
Kama ambavyo ulikiri kwamba Coastal Union anapokutana na Yanga mchezo huwa unakuwa ni tough kweli na kila mmoja anafahamu.
Sana. Yeah.
Lakini ukiwaangalia wachezaji kwa namna ambavyo mazoezi, lakini kambini wanavyoishi, utayari wao ukoje kwenda kukabiliana na Coastal Union?
Utayari ni mkubwa hasa ikizingatiwa kwenye mfululizo wa matokeo ambayo tumeyapata Ngao ya Jamii, mchezo wa kwanza dhidi ya Polisi, yote haikuwa michezo mirahisi, tumeweza kutanguliwa goli na timu ikaweza kurudi. So inakuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo watu wako tayari, lakini pia ubora wa kikosi. So kwetu sisi hiyo inatupa changamoto na wao wanajua kabisa jinsi ambavyo mechi inaenda kuwa ngumu, na ndio maana maandalizi yamekuwa mazuri mpaka sasa hivi. Ninavyokuambia kila mtu yuko tayari kuweza kupata nafasi ya kuiwakilisha Yanga kwenye mchezo husika. Kwa hiyo itategemea nani kocha ambaye atampa nafasi. Kwa hiyo morale ya wachezaji iko juu, wanajua ni aina gani ya mpinzani ambaye tunaenda kukutana naye. So kila mtu yuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunatetea bendera ya njano na kijani.
Meneja, lakini kuna taswira imeanza kuonekana sasa kwenye msimu huu, na mnaionaje nyie Yanga?
Ukiangalia ligi ilivyoanza, ligi imeonekana kuwa na ushindani na itakuwa ngumu zaidi ya ligi ilivyokuwa msimu uliopita. So msimu uliopita raundi ya kwanza kulifungwa magoli 10, msimu huu yamefungwa magoli 20. Inakupa picha gani ya ligi itakavyokuwa? Kwa hiyo sisi tuko tayari kwa changamoto ambayo imeshajionyesha kwenye ligi na tuna imani kabisa kwamba kwa ubora wa kikosi tulichokuwa nacho, kwa ubora wa technical bench, kwa ubora wa uongozi, tukishikana kwa pamoja tuna uwezo wa kuweza kufanya vizuri hata zaidi ya msimu uliopita, licha ya kwamba ligi itakuwa ni ngumu.
Mmeanza kupata picha sasa katika mashindano ya kimataifa huko namna ambavyo atakuwa.
Exactly, maandalizi ambayo tunayafanya kuelekea kwenye mchezo wa Coastal Union, michezo mingine ya ligi inayofuata yanaendana sanjari kabisa na michuano ya kimataifa, mchezo wetu ambao tutacheza dhidi ya Zalana FC ya Sudan Kusini. Kwa hiyo kila kinachofanyika hapa ni maandalizi ya ligi, lakini pia ni maandalizi ya michuano ya kimataifa.
Neno lako sasa kwa wana Yanga.
Waendelee kutupa support. Tunaweza kuwashukuru wana Yanga nchi nzima kwa jinsi ambavyo wanaendelea kutupa support. Kwa wale ya kanda ya kaskazini ambao wamekuja kutoka kwenye mikoa ya Tanga, Kilimanjaro, hapa Arusha, Manyara, lakini kuna wale ambao wamesafiri kutoka Dar es Salaam, sehemu zote. Tunawashukuru kwa jinsi ambavyo wanaendelea kutupa support na tunaendelea kuwaomba waendelee kutupa support, na sisi tutahakikisha tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba tunawapa furaha.
Yes.
Kina Lazarus Kambole na Yakuba Sonye na wengine wanaendeleaje?
Wanaendelea vizuri na kama ambavyo unaona wote wako kwenye training na itategemea ni nani ambaye kocha atampa nafasi. So kila mtu yuko sawa kabisa kuweza kukiwakilisha kikosi cha Yanga kwenye mchezo wa kesho.
Shukrani sana.
Shukrani.
Ni meneja wa klabu ya Yanga Walter Harrison ambaye tulikuwa tukizungumza naye hapa kuelekea mchezo wa ligi kuu ya NBC kati ya wagosi wa Kaya Coastal Union dhidi yao Yanga, mchezo ambao utachezwa kesho Jumamosi tarehe 20 ya mwezi huu wa 8 2022 katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Sisi Mpenja TV tupo hapa kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kitakuwa kinaendelea kabla ya mchezo na baada ya mchezo. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu ni Asha Kabuga na Mpenja TV tunazungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembe Lokago, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Tanzania. Johnson Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Ndambo UPVC and Glass, watengenezaji wa material ya aluminium, lakini wauzaji wa madirisha na milango ya aluminium wanapatikana Goba njia 4 jijini Dar es Salaam. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Tanzania Prisons. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bon. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambie kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.